Kwa majina yangu ninaitwa Ben Johnson Kinyamagoha, ni baba wa watoto watatu na mume wa mke mmoja, ambaye kwa maisha ya kawaida mimi ni fundi ujenzi. Fundi ujenzi, lakini pia nina fani ya udereva, lakini pia ni mfugaji mkulima. Shughuli zangu za kilimo na ufugaji hizi nimetoka nazo kijijini moja kwa moja kwa mazingira ambayo nimekulia kule. Lakini hizi mambo ya ujenzi, kwa habari ya ujenzi wa majumba na finishing na vitu kama hivyo, nimekuja kujifunza nikiwa mjini hapa. Wakati huo naendelea na maisha yangu kama kawaida. Ilinichukua muda kidogo kupata uzoefu. Lakini baada ya kupata uzoefu nimeendelea na shughuli zangu. Nishafanya kazi kwenye maeneo tofauti, Bagamoyo, Kigamboni, Mbagala na hapa Bunju penyewe na maeneo mengine kama Tegeta huko kwenye mambo ya ujenzi. Wakati huo nikiwa mzima sijapata ili tatizo nililonalo. Fani yangu nyingine ambayo nimejikita na uzoefu nayo mkubwa ni ufundi rangi wa majumba. Kufanya rangi, finishing na vitu kama hivyo, kama nilivyosema.
Kipato kilikuwaje kama wakati huo?
Kipato kilikuwa kizuri, ndo kilinifanikisha kuanza na familia, kwa sababu nimeoa tangu mwaka 2006. Nimekuwa na mke na watoto watatu. Mtoto wa kwanza tulimpata hiyo 2007 mwezi wa 6, ambaye sasa hivi yuko form 1. Mtoto wa pili yuko darasa la 3 anaingia la 4, na mtoto wa tatu yuko nursery sasa hivi, na wote kwa sasa wako shule. Huwa wanarudi tu jioni baada ya masomo. Hapa ninapokaa ni nyumba ya mtu ambaye aliijenga. Wakati anaanza ujenzi na mimi nimekuwepo hapa. Kwa hiyo nimekuwa nikisimamia hii nyumba tangu anaanza wakati huo kama msimamizi na mlinzi. Kwa hiyo sio kwangu hapa, ninaishi kwa mtu ambaye namsaidia kuangalia tu mazingira yake. Hivyo. Chanzo cha tatizo, nakumbuka wakati huo, wakati naendelea na shughuli zangu za kawaida za ujenzi na vitu vingine, nilikuja kuajiriwa na bwana mmoja, yana kampuni yake binafsi. Yule bwana akawa amekuwa na mpango wa kufungua kiwanda cha kusindika sembe Bagamoyo, nje kidogo ya mji wa Bagamoyo kama naelekea Msata. Hiyo sehemu inaitwa Kidomole. Yule bwana alinifuata akawa ameniajiri. Mara ya kwanza nikawa namuendeshea gari yake. Mara ya pili tukaingia mkataba kwamba itabidi nimsaidie kumanage, kusimamia mambo ya kule site kwake, godown lile lijengwe na kile kiwanda kianze kufanya kazi ya kusindika sembe. Baadaye kama shughuli zitaanza niweze kuwa msimamizi wa pale kama meneja wa kiwanda. Sasa wakati baada ya ule mkataba nimefanya kazi kama miezi mitatu kabla godown lile halijakamilika, alikuwa amenipangia safari ya kwenda Kiteto ambayo ilikuwa ifanyike tarehe 3 Januari 2018, yani baada ya kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya, then nishinde siku moja, siku inayofuata niende Kiteto kwa ajili ya kufuatilia ishu ya mazao. Mashamba alikuwa amelima kule na wakulima wengine amekuwa ameorganize nao kwa ajili ya kufuatilia hali ya mazao inaendaje, ili huku shughuli zitakapokamilika tuweze kuanza kujua malighafi tunaipata wapi kwa uhakika. Kwa hiyo nakumbuka tarehe wakati mwezi wa 12 unaisha, sikukuu ya Christmas tumesherehekea vizuri. Januari hiyo mwaka mpya nilikuwa na watoto wangu hapa, watoto wangu mwenyewe na watoto wa kakaangu walikuja kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya. Kwa hiyo baada ya ile sherehe kuisha, Tarehe 2 sasa nimeamka, nikaambia mke wangu, kwa sababu wale watoto mama yao yupo Kinondoni. Kwa nikaambia mke wangu, bwana wewe acha shughuli zako uende uwapeleke watoto Kinondoni, kwa sababu walikuwa wana safari ya kuondoka Kinondoni kurudi mkoani kwa ajili ya kuendelea na masomo yao. Kwa tukaagana hapo asubuhi, mimi nikachukua, nilikuwa na pikipiki ya kuendea kazini, kachukua pikipiki, mwenzangu nimempa nauli anapeleka watoto, mimi nikatoka hapa na kwenda site. Na bosi aliniambia kwamba itabidi niwahi kurudi ili nijiandae mapema kwa ajili ya safari ya kesho kuelekea Kiteto. Kwa nilivyokuwa site kule nimefanya shughuli zangu vizuri, tumemaliza by saa 6 mchana nikaanza safari ya kurudi nikiwa na pikipiki. Nikiwa njiani nakumbuka nilipigiwa simu na mdogo wangu mmoja anaishi Tegeta. Nikapaki pikipiki pembeni. Nilipomaliza kuzungumza na ile simu, alikuwa tu ananijulia hali. Nilipokata simu nikazima nikaweka, kwa sababu ukiwa unaendesha huwezi kufanya mawasiliano yoyote. Kwa nikaondoka pale vizuri tu. Ila sasa wakati nakuja, na nilikuwa siko mwendo sana, wakati nakuja unapokaribia Bagamoyo mjini, nyuma kidogo kuna mzani wa magari pale na beli ya maliasili, lakini mbele kidogo kuna checkpoint ya trafiki. Maeneo yale nilipofika maeneo ya mzani, kwa kweli sikuelewa kilichoendelea. Nilipoteza fahamu, na kwa ujumla kilichotokea pale, hata ajali yenyewe ambayo nilikuja kuambiwa nimepata ajali, sikuiona imetokea tokeaje, nini kilifanyika. Ninachokumbuka mbele yangu kulikuwa na lori ambalo limetoka mzani kupima, linataka sasa kuingia barabara kuu. Sasa ukifika maeneo yale ya malori yanayotoka upande wa kule kushoto, kama nakuja Bagamoyo ukitokea Msata, inabidi yaingie barabara kuu, na hii barabara kuu imefungwa upande mmoja ule wa kushoto. Kwa hiyo wote wanaotoka kule wanaenda Msata tunapita huku kulia na sisi, kwa hiyo inabidi mngojane mpite kwa sababu nafasi ni ndogo. Basi hicho ndicho ninachokumbuka kwamba kulikuwa na lori ilikuwa inatoka kule mzani inaingia barabara kuu, ila baada ya hapo sikuelewa kilichotokea tena. Siku ya kwanza nazinduka, kwa sababu nilikuwa nimelala chali, nikakuta nipo maeneo tofauti kabisa, nikakuta taa zinawaka. Sikuelewa kwa sababu kwanza nilikuwa sijaweza kujua niko wapi, na ufahamu wa kwanza kuuliza maswali ulikuwa bado. Akili ilipokuja kunikaa sawa, ndio ikabidi niulize huku wapi, nikaambiwa huko hospitali. Nini kimenipata? Ndo akaniambia kwamba bwana, ulipata ajali hiyo siku ya tarehe 2, wakati unarudi ulipata ajali, uliokotwa na askari polisi pale, wakakupeleka hospitali ya wilaya Bagamoyo, pale ulilala. Asubuhi yake nikapewa rufaa kwenda Muhimbili Moi. Kwa hiyo pale wanasema nilipokelewa na madaktari nikapelekwa ICU moja kwa moja. Kwa hiyo ICU nimekaa hizo siku 12. Siku ya 12 inapoishia ndio fahamu zinaanza kurudi. Siku ya 13 natolewa napelekwa wodini, ndio napata hiyo taarifa kamili kwamba bwana ulipata ajali. Kwa hiyo tumepima, tumecheki, tumekuta umevunjika uti wa mgongo na mbavu 3. Huku nje sikuumia popote. Sikuumia, hata vidonda ambavyo nauguza sasa hivi ni vidonda ambavyo vimetokana na kulala muda mrefu, wanaita pressure sores, ambazo na kingine ambacho kwa sababu vidonda baada ya kulazwa ile nimelazwa miezi miwili hiyo kasoro, nitoka vidonda mpaka huku, ukiona huku kuna kovu huku hadi humu mabegani, mapajani, kwenye magoti, kwenye visigino, kote ilikuwa karibia mwili mzima vidonda vitupu hivyo. Lakini Hizo siku 10 na ngapi za kukaa ICU na baada ya kwenda kulazwa, pressure ilikuwa inaleta tabu, na ndio maana nilifanyiwa operesheni kwa kuchelewa kwa sababu ya hali yangu ya upumuaji ilikuwa inaleta tabu.
Ulikaa siku ngapi mpaka?
Nakumbuka zilikuwa kama siku kama 45 hivi, 45, 46. Ndio maana nasema miezi miwili kasoro. Kwa hiyo nilipofanyiwa vipimo, kwa sababu baada ya kupata fahamu ikabidi niende nikafanyiwe MRI. MRI ndio kuja kugundulika bwana kweli, kwa sababu waliponipokea pale ICU wakakuta na wanasema nilikuwa na hema, natoa damu mdomoni na hivyo sijui na puani, mimi sijui sikumbuki vizuri. Ila wasema walitoboa kifuani kama sehemu tatu kwa ajili ya kunyonya damu ilikuwa imevilia ndani. Huku nje sikuwa na jeraha lolote. Kwa hiyo baada ya kusafisha huko ndani na upumuaji kukaa vizuri, ndio matibabu mengine yakawa yanaendelea polepole, huku nikiwa napumulia mitungi ya gesi, nimewekea mashine zile za kupumulia. Yeah. Na nilivyoingia kufanya hicho kipimo cha MRI na kugundua tatizo langu, ndio ikawa wanapanga sasa tarehe za operation. Lakini kila tarehe ikifika, mara ya kwanza wakakuta kwamba pressure haijakaa sawa, kwa hiyo wakaahirisha. Wiki iliyofuata wakakuta katika listi waliopanga jina langu, sijui faili lilifanyaje. Kwa mara ya tatu hiyo niliingizwa, nakumbuka nimeingizwa kabisa kufanyiwa operesheni, lakini sikufanyiwa kwa sababu listi ilikuwa ndefu sana. Listi ilikuwa ndefu. Kwa hiyo siku hiyo mara ya nne ndo nikafanikiwa kufanyiwa operesheni. Kwa hiyo nilikaa kama siku 6 hivi baada ya operesheni ile, nikaruhusiwa kurudi nyumbani. Kwa hiyo niliporuhusiwa sasa, ndugu zangu na mke wangu walikuwa wameshauriwa kwamba wao wananifanyia mazoezi ya kukaa. Sasa siku hiyo nakumbuka baada ya kumaliza wiki moja, wameniinua kunikalisha hivi kitandani, nikasikia kishindo mgongoni. Sikujua ni nini. Baadaye nikaambia ya nasikia kidogo, kwa sababu fahamu zangu hisia zimeanzia hapa kuja hivi huku. Kutoka hapa maana nilivunjika maeneo haya mgongoni. Kwa kutoka hapa kwenda hivi sisikii chochote. Ila tu kwa sasa hivi nasikia miguuni huko ni kama ganzi, moto unawaka, ni kama mtu kakukokea moto kakuwekea karibu. Sasa na miguu kwa sababu nimepoteza nguvu, hata ungetamani uhamishe mguu upeleke pembeni, haiwezekani. Ingawa kuna dawa naendelea kumeza, madawa yenyewe yamekuwa ghali, lakini anyway mwili umefika mahali una nani. Sasa ninachokumbuka baada ya kusikia hicho kishindo, nikaambia jamani, naomba mnilaze. Wakanilaza, kesho yake tukarudi Muhimbili kucheki kuna tatizo gani. Kufika kule wakaambiwa kwamba bwana, nyuzi zimeachia za mshono. Sasa baada ya kuachia, sasa tunafanyaje? Wakasema hatuwezi kurudia kushona kidonda ambacho kimeshapitisha siku 7. Kwa hiyo wakafumua nyuzi zote, ile mpasuo wote waliokuwa wamechana, uti wa mgongo wote ukawa umebaki nje. Kwa hiyo wakawa wanaendelea kufungia kile kidonda kudress. Wakashauri tununue asali, tuwe tuna dress kwa asali, maana tukiweka dawa, ukichanganya na dawa ninazomeza, mwili utazidiwa sana na kemikali. Kwa hiyo ikabidi tununue asali, tukawa tuna dress kwa asali. Kwa kweli waliokuwa wananihudumia, sababu wakati mwingine gharama zilikuwa kila siku kutoka kwenda Muhimbili kurudi hapa ni parefu. Ikabidi wanitafutie nesi ambaye atakuwa ananihudumia hapa. Yule nesi alinikimbia baada ya siku 2 tu. Akanikimbia asema hii hali sio nzuri kwangu mimi, naona ameshindwa uvumilivu. Akaja daktari mmoja naye akasema hapana, kwa sababu ile mifupa kwa kweli baadhi ilikuwa inatisha. Waliokuwa wananisimulia, mimi sikubahatika kuona. Maana anasema palibaki wazi, unaweza kaingiza hata vidole kule ndani, unajua mbavu zile zilivyojipanga. Yeah. Kwa hiyo ile kidonda kimekaa wazi kwa muda kama miezi 7 hivi.
Ndo ngozi ilikuwa inakuwa taratibu inakuwa taratibu mpaka inakuja kufunga kabisa, mifupa inapotelea nje, kikabaki kipengele kipisi kidogo tu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mazingira yalikuwa ya namna hiyo katika kuugua kwangu. Lakini wakati naendelea kufungia hicho kidonda cha operesheni, wakati naendelea pia na kushughulikia vidonda vya wakati huo nashughulikia vidonda vya vilivyotokana na kulala kwa muda mrefu. Kwa hiyo nimekuwa kwenye mazingira magumu, ila huku walikuwa wakisafisha vidonda siwezi sikia chochote, ila wakija vidonda vya huku, hapo ndio nilikuwa napata maumivu makali sana. Sasa baadaye vidonda karibia vyote vimepona, nimebaki tu na vidonda viwili, cha hapa pajani pembeni na cha kwenye kalio upande wa huku. Hivyo ndio vinasumbua, na hivyo kwa sababu wanasema ni kwa sababu uzito umekuwa mkubwa, ukikaa unakuwa kama umegandamiza, kwa hiyo ngozi inakuwa inaharibika mara kwa mara. Kwa hiyo wakawa na shauri nipate muda mwingi wa kulala ili vidonda viweze kukaa vizuri mahala pake. Ya ndio mazingira yalivyo hivyo.
Hali yako ya kawaida.
Baada ya kidonda kufunga, wakawa wameniandikia physiotherapy, nianze mazoezi ya viungo. Pale nimehudhuria kama miezi mitatu, lakini ilibidi nifike mahali niwaambie kwamba jamani, mazingira nilionayo ni magumu sana. Dawa ninazotumia ni dawa za ghali sana, na meza vidonge aina 4. Hivi vidonge vyote, kidonge kimoja karibia shilingi 1000 hadi 1500 kwa siku, na meza mara tatu. Sasa vidonge vinne mara tatu, kipiga na kipato chetu hiki, kama mke wangu kama hapo ni kushona na mimi ndo nilikuwa fundi ujenzi, gharama zinakuwa kubwa, tuna watoto. Kwa hiyo nikaambia, afu isitoshe bado huu moto nausikia sana huku miguuni, nateseka na sijapata nguvu bado, kama nakula kwa kutumia mkono huu, huu ndo una nguvu, huu bado haujaweza, sababu vidole kama mnavyoona hata kufunga bado haviwezi kushika kitu. Na nikishika kitu kwa mfano nikikibana hapa, nikikaa kwa muda kidogo kinaweza kikadondoka, kwa sababu kuna ganzi fulani inakuja ile nani, na unaweza ukakuta kimedondoka tu, una zile hisia kama zinapotea hivi. Kwa hiyo nimekuta kwenye mahangaiko, nikamuuliza daktari, sasa ndio nafanyaje? Nakumbuka mwezi wa 5 mwaka jana akawa amekaa, tukafanya kipimo cha CT scan tena kucheki mazingira ya ile hali walivyopasua, kwa sababu walivyopasua wanasema walikuta mgongo umeanza kuunga wenyewe. Kwa hiyo hakuna kilichofanyika cha kusema pengine wafunge vyuma au nini, haikufanyika hiyo kitu. Sasa baada ya kunani kujiridhisha kwamba inawezekana hii shida itabidi tufanyie marekebisho tena. Kwa hiyo mwezi wa 7 nikawa nimepangiwa operesheni ya pili mwaka jana 2019. Baada ya yule daktari kuandika na kupangwa kwenye listi, nimelazwa, kumbe yule daktari alikuwa ameumwa. Kwa hiyo akawaachia wenzake ili jukumu kwamba huyu mtu tarehe fulani operesheni. Kwa hiyo nililazwa pale siku moja ya pili, nikaandaliwa vizuri, niingie operesheni, lakini ikaja ikakanseliwa ile, ikafutwa kwamba ili zoezi ni gumu sana hapa lilipofikia. Zoezi ni gumu kwa hapa sisi hatutaweza. Kwa hiyo ndo tukasema sasa tunafanyaje? Asema anyway, labda utafute hospitali nyingine, lakini kwa hapa unajua hospitali Muhimbili ni hospitali ya taifa. Sasa unatafuta hospitali nyingine wapi? Kabidi tuanze sasa kutafuta hospitali nje ya nchi. Basi baada ya pale ilivyokuwa imefutwa ile operesheni ya pili, ikabidi niombe nirudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikaendelea kuwasiliana na daktari na nina marafiki zangu madaktari wengine, wakasema bwana, kuna watu tunatafuta hospitali nje huko zipo zinaweza kunani. Sasa hebu tuone tunafanyaje. Ndipo daktari akanishauri, kama una uwezo ikiwezekana uende nje. Basi mimi nimeanza kutafuta nikishirikiana na wenzangu tunatafuta hospitali nje. Mwisho wa siku tulipata Taasisi moja inaitwa Neurogen Rehabilitation iko Mumbai, India. Tukafanya nao mawasiliano kwa njia ya email, wakasema tuwatumie klipu kidogo ya video niko hali gani, lakini pia niandae comprehensive report, medical report kwa ajili wajiridhishe. Kwa hiyo tukaandaa pale Muhimbili, ikatumwa hizo documents tunazo na tulizituma kule. Wakatuletea majibu kwamba inawezekana kufanikiwa ili swala. Wakauliza, je, kuna kitu kinaitwa diski kwenye uti wa mgongo, sijui hao wataalamu wenyewe wanajua. Wakasema hiyo diski na nini vyote viko sawa, issue tu ni tatizo la spinal cord ambalo linazuia mawasiliano sasa kutoka kwenye ubongo kuja kwenye miguu, na hii mambo ya ganzi kuwa kama moto inatokana na kuwa kukosa mawasiliano ya hiyo spinal cord kwa ajili ya kuleta taarifa rasmi huku. Kwa hiyo ikabidi tuwasiliane nao tuwaulize na gharama. Ndio akasema bwana, gharama zinazohitajika zinahitajika kama dola 12,000. Dola 12,000 ukipiga kwa hesabu yetu ya hela ya Kitanzania inakuja kwenye milioni 25, 26 hivi huko. Sasa ukijumlisha na nauli na nini, tukawa tumejiwekea bajeti kwamba tukiwa na milioni 30 inaweza kutusaidia kufika pahala. Kwa hiyo ndio tukaamua sasa tuone tunaweza kupata wasamaria wema kwa namna hiyo, kwa sababu sisi wenyewe kama sisi kipato hakitoshi kwamba ugharimie familia kama hivi, bado naendelea kumeza dawa na kama nilivyosema vidonda hivi bado naendelea kudresi, bado ni gharama. Mimi mwenyewe kama hivyo tunahitaji kula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukaona tukiomba wasamaria wema tunaweza, na kwa sababu wale kule wametuhakikishia zaidi ya mara moja kwamba tukienda ili swala letu litakaa vizuri, tukapata imani kwamba acha tuombe tu wasamaria wema watusaidie ili tuweze kufanikisha hili zoezi. Kikubwa ambacho tumekuwa tunahangaika nacho, kwa sababu sasa hivi mke wangu hayupo kwenye majukumu kama hivi, ashone, anihudumie, yupo kwenye mazingira magumu sana. Tuhudumie watoto na sisi wenyewe tupate mahitaji ya kila siku. Ukweli ni mazingira yamekuwa magumu sana. Hapa siwezi chochote. Kama unaona nimekaa kwenye wheelchair hapa, inabidi mke wangu ndo ananinyanyua na niweka, kama ni kuvaa suruali aidha nini, anashughulika yeye kila kitu. Sasa kwa kweli tukipata matibabu tunaweza tukarudi kwenye hali yetu, tukafanya shughuli zetu kama kawaida, ingawa sio kwa nguvu ile ya kwanza, lakini at least mtu unaweza kumanage mambo yako. Kwa hiyo kikubwa ambacho nilikuwa naomba Watanzania, kila mmoja mwenye mapenzi mema, kwa sababu hapa duniani hakuna anayejiweza mwenyewe. Lazima tufike mahali tushikane mikono, ukiwa ndio maana tuna mikono miwili, wa kushoto na wa kulia, kishirikiana mambo yanaenda. Kwa hiyo nategemea kwamba Watanzania waweze kunisaidia kupata hii michango milioni 30, ingawa tayari tumeanza kupokea michango, tuna milioni 8 mkononi. Kwa hiyo bado kama milioni 22. Kwa hiyo tukienda hivyo tukifanikisha hili, na nishukuru kwa sababu njia ambazo tumekuwa tunatumia hazijatuletea matokeo makubwa sana, lakini nategemea kupitia kipindi hiki Watanzania wanaweza kunisikia na wakanisaidia, Wasamaria wema, hata kama sio Watanzania, ni mtu amekuja akaona hiki kipindi aweze kunisaidia kwa michango, mwenye 1,000, 2,000, 5,000, kwa kadri Mungu atakavyombariki, ili tuweze kufanikisha hili zoezi la kwenda huko India. Na tulitarajia kwenda mwezi wa 10 kama bajeti itakuwa imekaa tayari, mwezi wa 10 tuweze kufanya hiyo safari. Asante sana.